Awaondoa shaka, hawapa maneno ya faraja, hawaambia ukweli, lakini pia ni mtetezi wa mashabiki wa Simba Sports Club. Huyu ni Ahmed Ally ambaye amekuwa akiplay part kubwa, amekuwa akiplay part kubwa kwelikweli kuisemea klabu ya Simba katika nyakati ambazo pengine watu wengi wanaonekana kukata tamaa, yeye peke yake anasimama na kuizungumzia Simba katika aspect ama nyanja positive na kuinua matumaini ama kunyanyua ama kuamsha matumaini ya mashabiki wa Simba ambao of course mara nyingi wameonekana wakikata tamaa kwa kile ambacho kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. And this time around amelezi tena, ameinuka tena, ameinuka tena katika kiti akizungumzia masuala ya kiusajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ifahamike ya kwamba watu bado hawajasahau machungu ambayo yametokea misimu mitatu mfululizo kwa maneno ambayo of course yalikuwa ni maneno mazuri, maneno lukuki, maneno ya faraja ambayo yalikuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba kipelekwa katika mitandao ya kijamii kupitia huyu huyu afisa habari na mawasiliano wa klabu hii Ahmed Ally, na pasi na shaka tunazungumzia juu ya nyakati ngumu kwelikweli katika mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa klabu ya Simba, na hapa anaelezea juu ya maandalizi ambayo wamekuwa wanayafanya sasa hivi kuelekea msimu ujao, na moja kati ya kitu ambacho anakizungumza ni juu ya usajili lukuki, usajili mwanana, usajili wa wachezaji katili, usajili wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Hapa tayari amekwisha thibitisha juu ya sajili takriban sita za wekundu wa Msimbazi Simba ambazo ni wachezaji wadogo watakao kwenda kuhudumu ndani ya kikosi hicho kikubwa cha Simba Sports Club katika michuano watakao kwenda kushiriki msimu ujao. Hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally anaelezea namna ya kikosi hicho kilivyo. Naam, tunazungumzia juu ya mustakabali wa baadhi ya wachezaji ambao walionyesha kiwango ambacho si cha kuridhisha sana msimu uliopita. Si mwingine huyu ni huyu Osamba Onana, ye itakuwa.